Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kwa na Kamishna John Waiganjo ambaye anawakilisha IPOA, tukizungumza kuhusu labda pengine hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa hadi kufikia sasa kuhusiana na kile ambacho wananchi wamekuwa wakiomba kwamba endapo kutakuwa na maafisa wa polisi ambao walikiuka labda pengine sheria ya kazi zao na kuchukua sheria mikononi mwao, basi angalau mkono wa sheria uweze kuandamana na uweze uandame na tuwaone wamefikishwa mahakamani. Ndugu yetu hapa John ametueleza mengi kuhusiana na ndugu zetu 39 ambao unasema waliaga kwa mujibu wa takwimu zako na 170 ambao wanauguza majeraha kwa takwimu hizo. Hawa ni watu ambao sasa hivi wanakutizama. Nafikiri umeweza kuona familia pale wakiwa wanasema wana uchungu sana wakiwa wanaenda kuzika mwili wa mpendwa wao. Kwa wale ambao wanakutizama hivi sasa, baada ya kwamba umeeleza hii process yote ya kwamba itachukua muda, tuwe na subra na kila kitu, ni kesi za wangapi kati ya 39 waliofariki na 170 ambazo kimtazamo wako unaona kwamba muda wote zimekuwa zimeanza kukamilika? Kuna moja ambayo imefika asilimia 60 na ama zote ziko katika hatua ya kwanza?
Kunazo ambazo zimeenda kwa ofisi ya Director wa Public Prosecutions. Hivyo ni kumaanisha uchunguzi wetu umeisha. Kunazo ambazo ziko kwa case intake committee ambazo ni karibu cases 18 ambazo sasa tunachunguza. Kuna zile ziko katika preliminary investigations, hizo ni ambazo bado tunatafuta jamaa wa hawa 30 na wengine wao 39, na ndivyo nilisema ya kwamba watusaidie pia, manake tuko katika 8 regions, tuko katika Mombasa, tuko katika Kisumu, tuko katika Nyeri, tuko Meru, tuko Garissa, tuko Eldoret, tuko Kisumu. Kwa hivyo wanaweza enda kwa hizo maofisi zetu, na pia kama hawawezi fika huko wanaweza tumia 1559 ambayo ni toll line ya kutujulisha, na tuna maofisa wataenda mpaka kwenye wako. Kuna kesi mingi sana, karibu 20 ambazo tumeshuhudia postmortem reports. Kwa hivyo kunazo ambazo tuna postmortem reports na tunatarajia au jamaa zao wakuje ndio tuweze sasa kucombine cases zetu na tusipeleke mbele. Hizo 11 nimesema tushakamilisha. Tuko na postmortem reports.
Zote zinahusiana na maandamano.
Hizi maandamano hizo.
Naam.
Hizo tuna kila kitu. Tunangojea sasa director wa public prosecution azipeleke kotini. Tukishafanya hizo tunaendelea na uchunguzi. Manake hata hizo unasikia 170 ambao wamepata serious injuries. Kuna wengine pia watasakabu. Na hiyo ni kazi mingi. Kuna wao pia watapona, lakini lazima pia tupate ripoti zao ndio tuweze kushukulia hao maofisa hatua za kisheria. Kwa hivyo ningetaka kuambia watu ambao wananiangalia saa hizi wakuwe na subra na wajue tukianza kesi hatufungi kesi sisi, na wajue preliminary reports zetu tuko na majina ya maafisa wote ambao wanashukiwa kuwa wao ndio walipiga risasi au 39. Kwa hivyo hiyo pia naweza wahakikishia hiyo tuko nayo, na hiyo ndio inakuanga muhimu zaidi. Ile kitu tumebakisha ni ballistics za hizo bunduki zenye zilitumika, ndio pia sasa zitoke kwa government laboratories, tukuje sasa tufanye analysis na tujue zilifanyikaje, ndio tukicompile file yetu ikuwe sasa itafika kotini, ikienda sasa ishukulia hao hatua. Hatutaki kuharakisha alafu hao maafisa waashiriwe, na tunajua wao ndio walifanya hizo matendo. Pili, ningetaka kuambia jamaa waathiriwa hivi, bali na kushtaki hasi pia
Kuna yule ambaye
mge ya wahuni ambao ni wakuwe panalia sana. Manake tumeona kuna maofisa wa polisi wengi wamejeruhiwa. Hiyo lazima tuseme wengi. Na hawaja majeraha baya. Baya. Zingine ni majeraha ya mapanga au maofisa sasa hivi wako kwa hospitali na hakuna mtu anaongea maneno yao officers. Au officers sisi kama IPOA tumejua na tuko na ushahidi hawakupigwa na waandamanaji.
Waandamanaji wenye tuko nao wakati huu, hii sio kama ile uandamanaji tulishuhudia wakati wa maandamano ya Azimio.
Naam.
Hii ni maandamano ingine ya hali yake sana, na ni rahisi sana kujua genuine demonstrators na wengine, manake hawa hata miaka yao inaonekana wazi, hata zile vitu wanabeba zinaonekana wazi, hawana political message, hawana ile mobilization. Lakini sasa ukiangalia kuna watu wanakuja wanaingia ndani, wamefadhiliwa kama venye nimekuambia. Unaona huyo amelipwa, kama amefuja nyumba hata haingii kwa duka, anaenda hiyo ingine, wengine wanafuata ndio wanabeba. Kwa hivyo waandamanaji wajue, na Inspector General wa polisi tafadhali sana, waite marshals wa waandamanaji na polisi wa guide the demonstrations.
Naam.
That way tutakuwa na njia ya kujua hata kama ofisa wa polisi alipiga mtu risasi, lazima tujue huyu mtu alipigwa risasi ni muhuni ama ni a demonstrator.
Naam, sidhani kama ungepata muda mzuri sana wa John Waiganjo kueleza kinaga ubaga kama muda huu sasa hivi, maanake amezungumza kuhusu mara wengine wanakiuka sheria.